Mwenye kiburi ni kipofu, haoni. Umewahi kuona mtu ambaye mnafanya kazi wengi, ila yeye nyewe wengine wote hawaoni, anajiona yeye. Kwa hata anapotambulisha ile kazi anajitambulisha yeye. Utasikia nilikomaa, nime. Wakati ile kazi wamefanya maelfu, lakini wengine wote hawaoni. Hicho ndio elementi za kiburi. Angalia kwenye familia nyingi, unakuta baba au mama anajiona yeye ndiye kabeba familia. Umewahi kumkuta mzee anaongea kwa kiburi kabisa, anasema familia imeniremea, yani mambo ya familia yameniremea, si unajua mtoto anasoma, si unajua pale nyumbani kila kitu kimenitegemea mimi, yani familia imeniremea, imeniremea. Unamuuliza familia imefanyaje? Imekulemea wewe? Unasema ngoja nimuulize tu maswali ya ufahamu tu ili nijue ilivyomlemea. Unamuuliza, kwa hiyo wewe ndio unaamka asubuhi kupiga deki? Kwa hiyo wewe ndio unaamka asubuhi kuosha vyombo? Hapana. Kwa hiyo wewe ndio unaamka asubuhi kufua nguo za watoto? Kwa hiyo ndio unaamka asubuhi kuosha watoto? Hapana. Kwa hiyo ndio unaamka? Hapana. Helelelele, hapana. Sasa unaposema familia imekulemea, ina maana wewe badilisha lugha. Wewe ndiye uliyeilemea familia, kwa sababu kila kitu wao wanafanya kwa ajili yako. Unajua kinachompa kiburi, eti yeye anaacha hela. Yaani unajua kuna wanaume unamwangalia kichwa chake unagundua Mungu wangu ana elimu kubwa lakini zero kabisa. Alipita mashuleni kaacha elimu shuleni. Yaani amerudi nyumbani mputi, hana kitu. Unaanzaje kusema familia imekulemea wewe eti kwa sababu tumeacha hela nyumbani? Hivi hizo pesa ulizoziacha zina miguu, zina mikono? Hizo hela zako zinaenda sokoni, zinanunua nyanya, zina miguu, zinaleta nyumbani, zina mikono, zinakatakata, zinapika, zinaweka kwenye hotpot. Ukifika kule unakuta hela zako zimekuwekea kwenye hotpot. Hizo hela zako ulizoziacha kwa kweli ni hela za ajabu sana. Zina mikono, zinaamsha watoto, zinawaogesha, zinawavalisha, zinawapeleka shule, zinawapokea jioni, zinawaleta, zinaandaa chakula, zinafanya kila kitu. Unakuta kila kitu kiko pale. Usijitoe ufahamu ndugu, usijitoe ufahamu, usijifanye kichaa. Kiburi kinakufanya usione ya wenzako, ujione ni wewe, wakati wanaohenya ni watu wengine ndio wanaoteseka na wewe. Yaani ukitoka kazini, kwa sababu unajiona wewe ndio wewe, wengine hata kuongea haongei. Pole na kazi. Hey, unaonekana umechoka sana. Utaoga. Hey, leo tupike chakula gani? Sasa mama anajiuliza, sasa hii nguruwe hii imetoka wapi? Mimi humu niliolewa na mwanaume mwenye mdomo anayeongea. Sasa hii ya imetoka wapi? Eti kumbe anajiona yeye ndio bora kwenye hiyo familia, kwa sababu anafanya kazi ofisini, anarudi nyumbani, ofisini, anarudi nyumbani. Yaani hajui hakuna kibarua kigumu kama kuishi na watoto. Kama mwanaume unataka kujua kazi alionayo mkeo nyumbani, siku moja aondoke akuachie watoto. Tena akuachie hawajaamuka, wewe ndio uamshe, wewe ndio uwaogeshe, ukapike chai, uvinyweshe, sijui uvifanye, uviandae, viende shule, ukavipokee kule barabarani, uvilete nyumbani, uviogeshe, we! Utaenda kuongeza mahali kwa mke wako kwamba sikutoa mali ya kutosha, ngoja niongeze, ana kibarua kigumu sana. Nilikwambia kipindi kile mpaka mtoto amefika mahali amekuwa mtu mzima, mwanamke amehenya, ameteseka mno. Kwanza alianza kuteseka na mimba, tulimwambia pambana nayo, hatuwezi kukupokea. Alipambana na mimba, akawa anatembea kama gari bovu, anatembea kama gari lina pancha, anaenda sehemu zingine ana stuck. Kuna mitoto mingine humo tumboni inabadilisha system kabisa, mara linakimbilia kwenye mguu, unakuta mguu unafiatuka, mama anatembea utafikiri kilema, wakati alikuwa mzuri kabisa. Yani hata jinsi ya kulala anabadilisha mimilalo. Alikuwa anapenda kwa kulalia tumbo, hawezi tena, kuna likiumbe liko ndani, yeye ni kuhesabu tu makenchi kule juu, yani wakati wote, yani hata vyakula vingine lina Litoto liko ndani linamlazimisha ale malimau, ale matunda, ale vitu gani, yani mboga chukuchuku, limekataa vyakula vitamu, yani imekuwa tabu. Mimba zingine ndio utafikiri mapepo, linamchukia mpaka mumewe. Yani mume akiingia anasikia kichefuchefu. Yani amemwona tu mume wake, lakini amevumilia. Mama aende wapi? Huyu mume nyumba ndio hiyo hiyo, hawezi kwenda kulala hotelini. Amevumilia, litoto limemtesa, amekula udongo mpaka mawe. Alafu anaenda leba kwa mateso, anaongea Kiingereza wakati kimemshinda kawaida, ananena kwa lugha akiwa leba bila Roho Mtakatifu. Alafu mwanaume amekaa kwenye benchi la hospitali anasubiria kama vile mke wake ameenda toilet. Anamuuliza dokta, oya vipi, oya vipi, vipi? Yaani kama vile mke wake ameenda hapo kufanya jambo dogo, yani la kawaida tu, anajaza fomu anarudi. Alafu mama anarudi na kitoto, dokta anasema oh, hongera, oh, congratulations. Nini? Mwanaume amezaliwa. Wewe ungemuona mke wako kule macho alivyokuwa anageuka kwenda juu yanarudi chini. Yaani mpaka manesi wanasema tunaua au tunafanyaje? Yaani wanasema Mungu saidia huyo kiumbe atoe kiumbe mwenzake na yeye abaki salama. Sasa mtoto anatokea. Bado nakuta mwanaume bado anasema familia imenilemea. Wewe. Hai. Wanaume Mungu atusamehe. Wakati mwingine mpaka unajiuliza, hivi kama shetani ni katili, anafananaje?